Unahangaika na pesa? Unahisi kwamba haijalishi unavyohangaika bado huwezi kupata nafuu? Je, ningekuambia kuna silaha ya siri inayoweza kubadilisha kila kitu, haijalishi mshahara wako ni mdogo kiasi gani? Mamia na maelfu wamepata amani na mafanikio kwa kurejea kwenye mstari hii yenye nguvu ya Biblia, mstari ambayo si maneno tu, bali ni ahadi za Mungu mwenyewe. Kaa nami kwa sababu nitakushirikisha mstari 8 ya Biblia inayobadilisha maisha. Mstari hii itakata wasiwasi wako wa kifedha na kukujaza tumaini na ujasiri. Sikiliza kwa makini mstari wa 5. Ni ahadi ambayo hutaki kuipuuza. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 31 hadi 33.
Basi msijali mkisema tutakula nini, au tutakunywa nini, au tutavaa nini? Kwa maana mataifa ya ulimwengu huu hukimbilia mambo haya yote, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya yote mtapewa kwa nyongeza.
Hii si wito wa kupuuza mahitaji yako, bali ni ukumbusho kwamba Mungu tayari anajua unachohitaji. Badala ya kufuatilia pesa kwa hofu, zingatia kumtafuta Mungu kwanza. Ukifanya hivyo, anaahidi kutunza yote mengine. Katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 tunaambiwa,
Na Mungu wangu atakutosheleza kila hitaji lako kulingana na utajiri wake katika utukufu kwa njia ya Kristo Yesu.
utoaji wa Mungu hauzuiliwi na hali au uchumi, bali hutoka katika utajiri wake usio na kipimo. Unapomtegemea, unapata chanzo kisichoisha cha riziki. Katika kitabu cha Methali sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 hadi 10, Biblia inasema,
Heshimu Bwana kwa mali zako na kwa mavuno ya kwanza ya kila mazao yako, basi maghala yako yatajaa mazao na vyombo vyako vitajaa mvinyo mpya.
Kama unapenda haya mazungumzo ya kiroho, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa channel hii. Tuendelee kukua pamoja katika imani. Hata wakati fedha zinapokuwa chache, kutoa kwa Mungu ni tendo la imani. Unapomheshimu Mungu na kile ulicho nacho, hukubariki zaidi ya unavyotarajia. Yesu pia anataja kuhusu ndege katika kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 22 hadi 24.
Angalieni korongo, hawaokoi wala hawavuni wala hawana ghala wala maghala, lakini Mungu huwalea. Na ninyi mna thamani zaidi ya ndege.
Ikiwa Mungu anawatunza ndege ambao hawafanyi kazi wala kupanga chakula chao, basi ataangalia vipi kwa ajili yako? Mstari huu unatuhimiza kuacha wasiwasi na kumtegemea Mungu kwa riziki yake. Daudi anashuhudia katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 25.
Nikiwa kijana na sasa nikiwa mzee, sijawahi kuona mtu mwenye haki ameachwa au watoto wake wakiomba mkate.
Mungu ana rekodi ya uaminifu. Katika vizazi vingi hakuwahi kuwaacha waliomtegemea. Wewe si tofauti. Katika waraka wa Waebrania sura ya 13 mstari wa 5, Biblia inasema,
Jihadharini msipende pesa, waepuke tamaa na furahia kile ulicho nacho, kwa sababu Mungu amesema, sitakuacha wala sitakuacha kamwe.
hata wakati pesa zinapokuwa chache, uwepo wa Mungu ni wa kudumu. Kuridhika kunatokana na kujua kwamba hupo peke yako, bila kujali hali yako ya kifedha. Mungu anatupa changamoto ya kumjaribu katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10.
Lete kumi kamili katika hazina, ili pawe na chakula nyumbani kwangu. Nijaribuni nanyi, asema Bwana Mwenyezi, na mtagundua kama sitafungua milango ya mbinguni na kumwaga baraka nyingi kiasi kwamba hapakuwa na nafasi ya kuzihifadhi.
Huu ndio wakati mmoja ambapo Mungu anatupa nafasi ya kumjaribu. Tunapotoa kwa uaminifu, anaahidi kutufungulia baraka za mbinguni. Mwishowe, katika waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 8 tunasoma,
Mungu anaweza kuwabariki kwa wingi hata katika mambo yote, wakati wote, muwe na kila kitu mnachohitaji, mkizidi katika kila kazi njema.
Mungu si tu anakutunza, bali anakubariki ili uwe baraka kwa wengine.
Hata kama sasa unaishi kwa shida, Mungu anaweza kubadilisha hali hiyo. Mungu anaona mapambano yako na anasikia kilio chako cha moyo. Ana mpango wa kukuinua, kukuwezesha na kukutumia hata katikati ya dhoruba zako za kifedha.